التراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii yetu Jureej Mo Ruhaniyyaat, kwa mapenzi makubwa nikukaribishe tena ndugu yangu, usiache kusubscribe chaneli, usiache kulike na kutuma ujumbe chini ya video. Kufanya hivyo basi ni kuleta motisha, lakini na kufanya kufika pale ambapo panapohitajika kufika biidhnillah. Tarasimu ya leo insha Allah ni tarasimu ya uzima kwa wakina mama. Sisi kina baba inatuhusu kwa sababu mwanamke anapokuwa mzima basi inakuwa furaha, lakini na utulizano wa nafsi kwa wewe mwanababa. Hii ni video ambayo insha Allah leo somo la kichwa cha habari cha hii somo ya leo insha Allah, talasimu inayohusika na kukata damu ya hedhi au nifasi iliyozidi kwa kina mama. Ndugu yangu, mimi nataka nikupe tanbihi, kuacha na kudharau masomo si jambo zuri, hasa sisi kina baba. Sisi ndio ambao tunatakiwa tuwe na vitu vingi sana. Wallahi Allah ni shahid. Nakumbuka mimi kama Jureej, miongoni mwa vitu ambavyo vilivyonipelekea mimi kuitafuta ilmu hii ya ruhani kwa kutumia gharama kubwa na kwa kutumia juhudi kubwa ni kwa sababu ya mwanamke mmoja katika ndugu yangu. Wallahi aliumwa sana. Sababu ya kuumwa ni nini? Ndugu yangu, ni muhimu sana kujifundisha somo hili. Somo hili ndio somo lililopelekea mimi kurakiz, lakini na kutafuta elimu ya ruhani, ilmu tibbi, ilmu falaki wala ashabi. Jambo kubwa sana lilimpata, Allahu a'lam, lakini alihangaishwa sana katika sehemu za mustashfiyat, mahospitali. Wallahi niseme Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumiliki roho za watu, za viumbe wake, lakini kwa kilichotokea siku hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la ajabu sana. Wallahi, baada ya kujifungua hospitali alipata tatizo kubwa sana. Billahi alaik, aliishiwa na damu. Kila anapoongezwa damu, damu inakwisha. Yaani ndani ya siku mbili anawekewa zaidi ya damu dripu 7, lakini wallahi baada ya muda mfupi anapimwa hamna damu. Yani sakaratu maut, ilikuwa hali mbaya sana. Lakini kuja kugundua wallahi ile hali si hali ya hospitali. Baada ya mimi ni rafiki yangu nikamshauri haraka sana akamtoa hospitali, lakini kwa uwezo Allah tabaraka taala akawa ni mwenye kutoka hospitali. Lakini mi baada ya kutoka hospitali, baada ya kutumia vitu hivi, kwanza akawa anatumia dawa na kutoka kawaida tu, muda mrefu karefuka tawilika, lakini biidhnillah tukampa azima hizi, yani damu ilikatika mpaka ikawa ni ajabu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, chukua hii, itakusaidia wewe, itamsaidia ndugu yako, itamsaidia jirani yako na utamsaidia mtu baki insha Allah. Huenda ikawa sababu ya Allah kuridhia kwa ihsani, kwa msaada. Kwani tunasema kuokoa maisha ya mtu ni jambo kubwa sana kuliko gharama. Mathalani, madaktari hata tutoe pesa kiasi gani tuwape, lakini hawa watu ni watu muhimu sana katika jamii, kwa sababu hata ukiwa na milioni 100 katika afya yako, kama huna daktari, huna tabibu wa kuweza kukurejeshea afya yako, kwa sababu ya yeye kurejesha afya yako biidhnillah, basi milioni 100 yako haiwezi kusaidia chochote. Hivyo tabibu ana umuhimu ni mkubwa sana, kwa sababu ili afya yako na mambo yako yaende vizuri, harakati za utafutaji wa riziki, mbinu na mihangaiko yako iwe sawa, basi kwanza afya yako iwe vizuri, la sivyo ndugu yangu huwezi kufanya vyema. Sasa chukua hii, huenda ikamsaidia mama yako, mke wako, dada yako, mdogo wako, jirani, yani wahavu majala wahalu majara asa, ukasaidia watu. Utafanyaje? Twende pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam, ikiwa ni hivyo basi mtu damu inazidi, imetoka nyingi sana, damu ya hedhi ndio unakusudia katika darasa letu, au imezidi na kuzidi masiku, baada ya siku 15 ikatoka 20, yani ile istihadha, yani hivyo, ama inatoka nyingi kiasi ambayo hata nguvu zinaisha na damu inamwishia mwilini, basi mwandikie hii tarasimu Iona hapa, utaiandika kutumia maji ya waridi na zafarani. Chukua sahani mpya, iandike katika ndani ya sahani, kisha chukua maji yeyushe, afu awe ni mwenye kuitumia. Na kama bado haijakatika ndani ya siku, basi andika na hii hapa kama ulivyoandika hiyo nyingine, afu mpe awe anatumia kwa muda wa wiki nzima moja. Jinsi ya kutumia, atatumiaje? Atakuwa anatumia asubuhi na jioni, asubuhi, mchana na jioni, kabla hajala kitu asubuhi akiamka, ndani ya dakika 30 kabla ya kula, basi atakuwa ni mwenye kunywa kikombe. Basi biidhnillah hali hiyo itakata na atakuwa sawa kabisa. Ndugu yangu, hii nzuri sana, na unaweza kachukua hii tu bila kitu kingine. Ina nguvu za ajabu katika namna ya kuponyesha, lakini na kuondosha kabisa tatizo hilo. Basi amani ya Allah iwe kwenu ndugu zangu. Tunatafuta kwa namba ya 06 0765323307, hiyo WhatsApp. Ukitaka kuwasiliana mimi kwa kupitia Instagram, search Jureej Ruhaniyya, basi utanipata insha Allah. Amani yake Allah iwe kwenu na kupeni nyote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.